Haya basi, tuweze kuhitimisha shughuli kwa Kurunzi Viwanjani, ambapo Musingu yaweza kunoa makali yake kwa maandalizi ya mechi ya kitaifa kwa shule za upili. Striker Billy anatuarifu.
Musingu itawakilisha eneo la magharibi katika mashindano ya kitaifa baada ya kesi iliyokuwa imewasilishwa na kikosi cha Kibabii kuyapinga matokeo ya fainali kutupiliwa mbali. Kikosi hicho ambacho kimewahi nyakua taji la kitaifa mara moja tangu kuanzishwa kwake kinaamini kwamba mwaka huu kina uwezo wa kutamba katika mashindano haya ya kitaifa baada ya kuitandika Munyoki magoli 2-1 katika mechi ya fainali eneo la magharibi. Mkufunzi wake Brandon Mwinamo amesisitiza kwamba wapo tayari kupambana na wapinzani katika mechi hiyo wiki 2 zijazo. Licha ya wachezaji wake mahiri kuwa na majeraha, Mwinamo anaamini kwamba kufikia wakati huo watakuwa tayari kugaragaza na kumsaidia kulinyakua taji hilo la kitaifa analoliwinda baada ya kuisaidia Kakamega miaka kadhaa iliyopita.
Baada ya regionals tulikuwa na injuries kadhaa. Tuko na Marvin Ashundu, Avieta, tuko na Irad Mshindi, our captain, alipata injury. Na tuko na Ngolo Kante pia alipata injury. Naomba kwamba hizi injuries zitakuwa ready by the time we get to nationals, but we are trying to work on them, tuone kama atakuwa fit by that time ata get to nationals.
Akisimulia tajriba yake ya ukufunzi katika nyanja hiyo ya kitaifa, Mwinamo amesisitiza kwamba ana kikosi kitakachoweza kulinyakua taji hilo.
I've been at nationals, I've won 4 national trophies. Timu yenye kutoka Western, hata uliona Chanderema ilikuwa huko na ikafika semis, inakuanga timu mzuri. Kwa sababu watu wale wanakuanga knockout, wanakuanga watu wazuri wenye wanaelewa kitu wanafanya. So ni kusema tu kwamba nationals we expect sisi tunaenda kikombe, we want to go for a win, tukue number 1 kwa pool, tuta take each match at a time na tukue number 1. Lakini tukishapata kikombe yetu tuta work hard pia next year tuone kama vile itakuwa. Lakini hatu target timu yoyote. Timu zote zenye ziko nationals, hata ile ya Garissa ile ni nzuri. Yeah, they have qualified.
Kwa nahodha wa kikosi hicho cha The Scorpions, ushindi katika mashindano ya eneo la magharibi na mazoezi yanayoendelea kwa sasa yatawapa nafasi ya kung'aa kwenye dimba hilo la kitaifa.
Kwanza naitwa Austin Oluoch. Imekuwa journey fiti vile tulianza zonals hadi sasa tunaenda nationals. Preparation imekuwa best, tizi iko fiti. Kwanza sasa hii tunaendelea hiyo, tunatafuta hiyo fitness ili games ikifika isikuwe kazi ngumu tena. Alafu aim yetu kwa shule this year ni kufika Eastern Central.
Billy Gabriel Palenyang, West TV, Kurunzi Viwanjani.